Karibu Tuzo Online.
Wananchi wamekwisha fika. Nyuma yangu natazama foleni ya kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Happy Women's Day ni siku ya wanawake ya kusherekea wakiwa wanaenda kushereheshwa na kile ambacho wananchi watakifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Real Bamako. Watafanikiwa kupata ushindi ama itakuwa tofauti? Tupo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kwa wale ambao wamekwisha fika, endelea kuwa nasi. Mimi ni Zamani Mbwale, hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe ili upate update zote za wanachokifanya wananchi hapa kwa Lupaso. Real Bamako watatoka au hawatoki? Tazama wanachokifanya wananchi na vibe lao kuelekea mchezo huu. Yes, namna hiyo wananchi wanaanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao wamekwisha fika mapema, unaweza kuona foleni ya kuingia ndani ikiwa bado muda unaruhusu, na huyu ni mwananchi ambaye ana vibe kweli kweli, akikuonesha nembo ya klabu ya Yanga akiwa tayari kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya Real Bamako. Ehe, ametuambia tatu akiwa anatupa na staili ya Fiston Kalala Mayele. Je, Mayele atatetema hayo matatu ambayo anayasema ama itakuwa tofauti? Ni jambo la kusubiri na kuona. Endelea kuenjoy kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana wananchi, mmetamba sana kwa kikosi chenu. Mmeona mpira wa mtani jana?
Mpira mtani sisi tumeuona. Ehe. Lakini mtani jana mpira wake jana tumeuona, lakini yeye mwenyewe jana naye ametokea sehemu sipo. Unajua mwamuzi naye amewanani wale jamaa.
Kawafanyeje?
Yule mwamuzi yule goli ile ilikuwa goli la halali. Lakini sasa ndio hivyo tena nyumbani nyumbani.
Kwamba hadi kafu nako kuna maamuzi yetu yale ya huku. Hadi kafu yapo yale maamuzi ya huku.
Yale maamuzi sio kafu, hao waamuzi wenyewe wanafanya kama wao wanavyojua wao.
Ukiambiwa utaje mchezaji ambaye amekukosha jana, utamtaja yupi?
Kwa kikosi cha Simba. Kwa kikosi cha Simba mtu ambaye kidogo ambaye anamuona nani sana ni Clatous Chama.
Mwamba wa Lusaka. Anawaumizaga sana yule.
Mpira wake ni mzuri, lakini kwa kikosi changu cha Yanga nadhani tukikutana yeye mwenyewe anajua shughuli yake. Clatous Chama. Yaani tukikutana tu anapagwa sana Chama na hawezi kucheza mpira. Nyinyi wenyewe mnaona.
Unajua namna ya kucheza naye.
Yaani tunajua bila wasiwasi.
Wao wanasema wametuma salamu za kwenda robo finali. Nyinyi leo mnaenda kujibu kile ambacho wamewatumia wao jana?
Tunaenda kujibu tena ushindi wa kishindo kabisa.
Leo
Mkubwa kabisa. Ndugu mwandishi, utaona leo hapa kitachotokea. Kilicho manyoya kanga. Utakijua tu leo hapa.
Manyoya manyoya kanga. Msemo wa Kiswahili.
Na leo Afrika itajua nini kimetokea Tanzania.
Taifa Lupaso.
Yaani watajua nini kimetokea mtu atakapopigwa leo goli 4 hapo.
Goli 4?
Yaani goli 4 mimi nakwambia sina shaka.
Sasa mtamaliza hela za mama.
Na sisi ndo tunaongoza kuchukua hela za mama.
Na bado mnaendelea.
Na tunaendelea tumpe zawadi, na leo anapewa zawadi kubwa, sio ndogo mama. Wewe utaniambia ndugu mwandishi, zawadi anapewa mama leo ni kubwa mno.
Na jana uwanja haukuwa kwenye ujazo ule ambao wengi walikuwa wanatarajia. Vipi leo mpaka sasa hivi bado mnaonekana hamjasogea kwa ukubwa huo? Mnaona nyinyi mkienda kujaza zaidi ya walichokifanya wao jana?
Unajua sisi leo tutajaza uwanja, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua Yanga kipindi cha nyuma ilikuwa haifanyi vizuri kwenye mechi za kimataifa. Lakini baada ya mechi ya TP Ngerebe Mazembe, ushindi uliopatikana, kwa kweli mashabiki na watu wengine wamewapa morali sana. Leo naamini uwanja utajaa sana na matumaini yako makubwa sana. Na hii dhana ya kusema Yanga haifanyi vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, mimi naona dhana sasa hivi yani kila kitu kinakwenda na alama za nyakati.
Lakini nyinyi wenyewe ndio mlisema uwanja wa Mkapa umechezewa na mtani.
Hiyo ni imani tu, lakini si unajua ni mambo tu ya kiushabiki tu, si unajua tena kila mtu mshabiki ana muono wake wa kuongea.
Kwa hiyo mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika. Na mimi nakwambia ile dhana ya kusema hapa kwamba Yanga hawezi kufanya vizuri, mimi nakwambia hawa jamaa wanakufa nyingi, na kija Monastiri hapa atapewa haki yake.
Bwana wananchi, mimi niwape nafasi basi ya kuwaaga wenzenu ambao wanatarajia kuja hapa kwa staili ya Mayele, labda Musonda kidogo mtupe au Clement Mzize.
Mtupe staili ya kushangilia mtuage.
Clement kama Rashford vile.
Mimi bwana style ya nani Fiston Mayele naikubali sana.
Ndio unayoipenda. Mtupe sasa tuione.
Kwa hapa sasa hivi sitaweza kukopa ndugu mwandishi.
Hata kidogo.
Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Kinakuaminisha kwamba leo hii Bamako anapokea kwa goli 4.
Goli nne. Kutokana kwanza safu yangu ya ushambuliaji kuna mtu mmoja wana uchu sana, ukiangalia kuna huyu Fiston Mayele, Kennedy Musonda, ni watu ambao hao watu ukiwapa nafasi lazima nakuadhibu vibaya sana. Leo mwandishi ninakwambia kuna nne zipo.
Milioni 20.
Milioni 20 za mama.
Lakini bado Yanga huwa mmeruhusu sana magoli. Karibia kila mechi mmeruhusu goli. Ni kila mechi mmeruhusu goli kwenye michuano hii ya kimataifa hatua ya makundi. Unaona leo na leo hii likitokea hii?
Naona sisi tumeruhusu magoli sana sasa haya ya set pieces haya mipira iliyokufa. Naona hili swala limekuwa ni sugu, lakini sasa nimemsikia nani Ally Kamwe kwamba hili swala litafanyiwa kazi, hii mipira ya sasa iliyokufa. Lakini hili naona hata mara pengi ni hata timu nyingi sana huwa mipira ya kufa sana inakuwa ina nani sana. Hata na sisi wenyewe tunafunga sana mipira nani set pieces. Tunaona Musonda alifunga set pieces ya nani Shabani Juma ile. Mpira ule akapiga kichwa ukaingia. Kwa hiyo hili tatizo kwa kweli lipo, lakini wanalifanyia kazi viongozi ili kuona hili tatizo linatoka.
Yes, Young Africans unaiona kwenye hatua inayofuata kwa maana ya hatua robo finali kwa mwendo anaoenda nao hivi sasa.
Yaani mimi nasema kwanza huyu rais wetu tuliompata ni rais wa mpira kwanza, tuwaambieni wa Tanzania.
Rais wa nchi, rais wa timu.
Rais wa timu, rais wa mpira. Kwa sababu mipango yake na jinsi anavyoiendesha, mimi naamini hii timu hapa ikishafika robo fainali, mimi naamini sasa hapa ndio pakubwa mpaka nusu na imani tunafika.
Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi hawa wamekwisha fika tayari kuweka foleni kuanza kuingia ndani huu ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao muhimu kweli kweli siku ya leo dhidi ya Real Bamako, mchezo mwingine ambao utawapa ile tafsiri ya kuelekea hatua ya robo fainali kama watafanikiwa kupata ushindi. Unaweza kuona pia ulinzi umeimarishwa ni mkubwa kweli kweli, ukiwa hapa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wananchi wale wanaendelea kuruhusiwa kuingia kwa wale ambao wako tayari wenye tiketi kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tupo hapa kukupa update zote, twende ukasikilize vibe la mashabiki ambao wamekushafika hapa na kile ambacho wanakiongea kwa hivi sasa.
Muda ule ule Yanga ambao wamefanya vizuri sana.